Huko.
Nini tena?
He, vipi? Mbona kula malimao hivyo? Una shida gani?
Hapa. Hii ni dawa.
Sawa. Hiyo itakuletea vidonda vya tumbo, inakwangua hiyo.
Hujui?
Kweli.
Kumbe hujui. Sasa hii hapa sio kuhusu vidonda. Hii hapa inaanzia sister, inaanzia vidonda vya mdomoni. Kambi.
Wewe, nani amekudanganya?
Siku hizi unajua mimi ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo inakata mafuta tumboni. Inakata mafuta tumboni.
Ndio mnavyodanganyana huko gym.
Amna kweli, ukiwa unaenda gym, ukiwa unaongeza na hii hapa inakata mafuta tumboni alafu unakuwa na zile six pack. Sasa si unaelewa ndo vitu vyetu.
Maana kwanza hapo nicheke. Unaenda kupungukiwa damu, uje kutusumbua.
Malimao.
Yanapunguza damu, yanakausha. Sikuchangii damu. Usije ukasumbua familia.
Sister, sikia ngombe. Mimi nakupanga vizuri tu. Ukiendelea kukomalia msimamo wako kwamba inakausha damu, inakausha damu, kuna vitu utavikosa. Kuna za ndani za haya malimao.
Nani anakushauri?
Si vijana. Kuna mkutano wa vijana.
Aha.
Hii ni madini. Unajua hii hapa hata kama watu wanafanya wapo kwenye period ya dada inakata damu.
Wewe kamba punguza.
Haya.
Sasa punguza.
Sikia.
Mbona unayala hivyo kama chungwa?
Sasa ngoja nikushauri, kuna vitu vingine. Mimi leo nakupa shule tu. Hizi hapa hata kwa hizi pimples, chunusi zile mabaka mabaka usoni, mtu ana vinundunundu. Sawa, tosha kai.
Hiyo kidogo nakubaliana nayo, maana hata mimi nishawahi kuifanya.
Unaona eh?
Hiyo nakubali. Lakini hizo nyingine hapana.
Waga wana sasa wewe unakataa zingine. Hii ni more than dawa. Yaani ehe.
Hiyo na ile ya kupunguza ile na ukiweka kwenye maji hiyo nakubaliana.
Sasa sikia, hii pia kuna si unajua hata kwenye mambo ya kujifukiza.
Yaani mtu unakuwa umekunja sura hivyo.
Inalainisha hizi hapa. Ukiwa unakunja hivi zinalainika.
Mimi naomba tumpigie simu daktari maana hizo facts.
Madaktari wa nini dadangu? Yaani madaktari hao ndo
Acha sasa tumpigie simu daktari.
daktari gani unayemwamini?
Daktari Kiganjani.
Daktari Kiganjani. Sasa mimi nikwambie, tuwekeane nani hapa?
Daktari,
Tuwekeane bondi. Akikubaliana na fakti zangu.
wewe unataka kubeti na maisha yetu.
Sio maisha. Inabidi uniambie kitu. Kama akikubaliana kwamba hii limao inapona sijui chunusi, inasaidia vitu nilivyovitaja mimi vyote. Kuna kitu unatoa hapa.
Sawa, tumvutie haya sasa hivi.
Sawa, mimi sinajua. Mpigie. Mtu kaliwa leo hapa hela. Lazima nikukule hela.
Wewe unataka kubeti na maisha yetu.
Mpigie, sio hapo.
Una inaita, kuja pokea hapo usikie.
Sawa.
Daktari, habari za jioni.
Nzuri, habari za kwako?
Salama, nipo na Gift hapa yule mdogo wangu.
Ndio.
Yaani tuko hapa anakula malimao. Nikaa namwambia sio mazuri.
Yaani malimao haya daktari, tunazungumzia hizi faida zake. Namwambia dada yangu hapa kwamba kwanza yanapunguza mafuta, calories, mambo ya kitambi haya ukitaka kutengeneza six pack.
Ndio.
Wanadanganyana huko gym jamani.
Hebu daktari tueleze vizuri kuhusu malimao.
Unakula kwa ajili ya kupunguza kitambi.
Punguza kitambi, lakini swala zima la kwamba inakata kitambi, lakini pia hizi mambo za uso, si unajua reception hivi mambo ya chunusi inatoa ukila, lakini pia yani ni mambo mengi inasaidia. Sasa ndio nikawa namuelekeza hapa dada yangu, hata pia kwa wadada mambo ya hedhi inapunguza damu. Sasa sijui muelekeze, labda naye anaweza kaingia kwenye matumizi. Okay.
Okay. Tani wakati nimesikia wakati nakuwa pia watu wamesema maneno mengi kama hayo. Lakini nataka tu kitu kimoja tujue. Umeona limao hilo? Limao ni tunda, si ndio? Na ni ukweli kabisa lina uchachu. Huo uchachu huo ni acid. Hiyo tindikali au acid inaitwa citric acid, ambacho limao linakifanya lipo kwenye kundi moja la matunda ambayo yana vitamini nyingi sana, vitamini C.
Acid. Umeona?
Kwa hiyo mfano kama limao, chungwa na matunda mengine mengi yako kwenye kundi ambayo yana vitamini sana, vitamini C na vitamini nyingine ikiwemo E na kadhalika.
Vitamin C.
Sasa kitu ambacho kipo kwenye limao kama ipo kwenye matunda mengine, kikiingia mwilini kinakuwa kina kazi kubwa ya kuusaidia mwili uweze kutengeneza vitu vipya. Kwa hiyo kwa mfano labda mtu ameumia, si ndio?
Yeah.
Ukiumia zile seli zinahitaji kujiunga, zinahitaji kujitengeneza upya. Kwa hiyo limao ikiingia mwilini inatengeneza kitu ambacho kinasaidia zile nyuzi nyuzi zile ambazo zinakuja kusaidia kuweza kuulinda mwili na kuufanya upone.
Kwa hiyo kwa mfano kama mtu ameumia, limao na matunda mengine, ile vitamini C inasaidia mwili uweze kupona. Lakini pia seli zinapokuwa zimevunjika, tutengeneze seli mpya, labda seli za damu, seli za kila kitu. Vyote hivyo ambavyo vinakuwa vinatakiwa mwili uvitengeneze vipya, vinaongezwa na hiyo vitamini C ambayo mojawapo ipo kwenye limao.
Ehe, sasa daktari, hapo hapo mimi nina swali la nyongeza. Hivyo vitu vyote ulivyovisema sawa, lakini je, limao hiyo linakata kweli hedhi? Na vipi kuhusiana na vidonda vya tumbo? Maana nasikia watu wanalalamika inakwangua.
Okay, sawa. Kwa hiyo tukianza na hiyo vidonda vya tumbo, kabla sijaenda kwenye hedhi. Kwenye vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vyenyewe vinakuwa vimetengenezwa na asidi hiyo tindikali kama hiyo ya kwenye malimao, lakini ambayo ipo tumboni yenyewe kwa ni kali zaidi. Kwa hivyo licha ya kwamba malimao yana vitamini C, lakini unapokuwa umeala mara ya kwanza, kabla hiyo vitamini C haijavunjwa vunjwa kuingia kwenye damu, ule uchachu wa limao unaposhuka na ile asidi tindikali inayoshuka kwenye tumbo kwa ina kuangua kweli na kwenda kwenye vile visema vidonda vya tumbo vipo, inakwenda kuviongezea maumivu. Kwa hiyo upo sahihi kwamba mtu akila limao kwa mara ya kwanza vitamkwangua, ijapokuwa baadaye kuna faida kwamba ile vitu ambavyo viko ndani ya limao vitakuwa baadaye kubadilishwa kuwa nini? Kuwa vitamini, kuwa vitamini ambazo zinakuja baadaye kusaidia kupona katika vidonda tena. Kwa hiyo mara ya kwanza ni kweli vitakukwangua, lakini huko mbeleni vinakuja kusaidia kuweza kupona.
Oh.
Tukija kwenye swala la hedhi, hedhi huwa inapotoka yenyewe huwa inatoka kwa sababu ya vichochezi ambavyo vinaifanya vitoke. Na ni kweli kwamba tindikali ikiingia mwilini huwa inaweza kusababisha kitu kijibinye. Yaani kitu ambacho kinatokea ni kwamba wakati wa hedhi mwili wa mwanamke unamgeuka, unakuwa na kibinya kile kizazi, unakibonyeza kwa nguvu kiweze kutoa zile damu na ile mabaki ambayo itakuwa imevunjika. Sasa ile asidi ikija ni kweli inasaidia kubonyeza zaidi, inafanya ule kule kubonyeza kuongezeka, lakini hakuna kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hakuna utafiti ambao umeonyesha akitumia malimao inafanya zile siku za hedhi ziwe chache. Kwa mfano labda kama zilikuwa 5 zinaweza zikawa 3 au zikawa
We.
Lakini sasa sio vizuri kufanya hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu ule ukuta umejitengenezea taratibu kwamba nitauvunja huu ukuta labda kwa siku 3 au kwa siku 5. Kwa process unavunja kwa kuanzia juu, yaani kama mtu ambaye anakata kiazi anakimenya hivi kutoka juu kwenda chini, unaona, anamenya, anakata kwa juu, anakata katikati, anakata pembeni mpaka mwishoni. Kwa hiyo unatakiwa uvunjike kwa process ili kusudi usilete maumivu makali, ili kusudi usiweze kuleta vitu vingine vigumu kwenye mwili wa mwanamke. Sasa unapokuwa wewe unaamua kwamba nitumie limao au nitumie dawa nyingine kuweza kuvunja huu ukuta kwa haraka haraka kuliko inavyotakiwa, ni kwamba unasababisha madhara, kwa sababu vile vichochezi ambavyo vinahusika, zile homoni ambazo zinahusika na kuvunja huo ukuta hazitatumika kama inavyotakiwa. Unaharibu mzunguko mzima, sababu ule mzunguko unaenda kwa siku kwamba labda siku 28 au labda siku 30, lakini hizo siku 30 tunahesabia pia na zile siku ambazo ukuta unavunjika. Wewe ukiharibu hapa katikati utakuwa unafanya ule mzunguko uharibike, utapanga upya. Kwa siku kama ulikuwa unategemea labda uje baada ya siku 28, unaweza kutoka pata labda siku 27 au 30, kitu ambacho umevuruga mzunguko. Ukivuruga mzunguko unavuruga uwezekano mzima pia wa kupata mtoto. Kama unataka upate mtoto, kwa maana unavuruga ule uwezekano wa kupata ule mtoto ule muda. Na kama labda ni mimba ilikuwa imejitengeneza, hapo, maana yake yenyewe pia unaiharibia. Kwa hiyo sio kitu kizuri, japokuwa ni kweli inafanya hizo siku ziwe chache, lakini unaharibu ule mzunguko.
Okay.
Okay, sasa daktari, nauliza mambo ya facial expression. Yaani unaelewa hizi vitu za chunusi, watu matumizi ya hivi vitu kidogo inasaidia facial expression, yani kutoatoa mabaka chunusi, lakini pia nani swala la damu, yani labda mtu nikiumia nikijikata, hata dadangu hapa anajikataga jikoni akiwa anakata nyanya, kwa atumie hiyo nani limao.
Okay. Habari nzuri ni kwamba kuhusiana na chunusi na vitu vingine, inapotokea mwili wa mtu yoyote ule umepatwa na chunusi, si ambayo ipo kwenye hiyo limao inasaidia kuponyesha ile ngozi. Kwa hiyo ngozi yote ambayo imeharibika au ina mikwaruzo, ina chunusi, kama mtu anatumia limao na matunda mengine yote, Ngozi huwa inaweza inakuwa nyororo. Kwa hiyo matumizi ya limao na matunda ile yoyote ile kwenye swala la ngozi uko sahihi, na chunusi kabisa kupona kwa haraka na kurudi kwenye uhalisia wako. Tukija kwa damu, swala la damu ile ya kwamba eti umejikata alafu nimiminie limao pale itakata hiyo damu isitoke, hiyo nayo sio kweli.
Umemsikia daktari?
Unajua ni hivi, unapokuwa umejikata, mwili wenyewe una vikemikali ndani ambapo vinausaidia mwili wako uweze kugandisha damu ndani ya sekunde chache. Hiyo wewe unapokuwa umeweka limao ukafikiri damu imeganda kwa sababu ya limao, lakini kwa sababu mwili wenyewe umeigandisha damu pale kwa uasi.
Sawa.
Tumekuelewa daktari, umemaliza kila kitu.
Shukuru.
Umemaliza, tunashukuru sana daktari kwa elimu.
Asante. Anytime, mimi nipo anytime, nipigieni muda wote mkiwa mna changamoto nyingine.
Aya, asante, kwa heri.
Asanteni sana.
Kwa hiyo tumemalizana.
Lakini mimi za kwangu zilikuwa nyingi kidogo.
Na upate hela.
Haya bana. Ila yeye ni draw bana. Kwa mimi nikiendelea zangu hapa sio unanikataza tena.